Nakuja kujishangaa sasa, sijui mwezi huu umeondoka, sijui sasa. Mwezi huu nilikuwa na miaka kama 17, hata 18 nilikuwa sijafika.
Mm.
Ilikuwa mwezi wa 5 nakumbuka. Basi nikaja sasa kuona mwezi ule wa pili, nikaa period sioni. Nikakaa hivyo hivyo, nikawa najikaza hivyo hivyo, najikaza hivyo hivyo. Baadaye sasa nikaenda kumwambia. Nikamwambia Hamisi, mimi nina ujauzito wako. Akanambia unasemaje? Akanikunjia sura kabisa. Nilimkuta amekaa kwenye benchi na marafiki zake watatu. Unasemaje? Kwanza sikia nikwambie, umenielewa? Na ole wako nitaje. Nitakuonyesha mimi nani. Nitakuonyesha mimi nani. Ukinitaja, nikikushika, nikikuta sehemu yote lazima wewe nikufanye kitu mbaya. Mimi nikawa sasa naogopa, nafanyaje? Kwa dada yangu kule mkoani, naogopa nitaendaje kule mkoani? Yaani nikakaa mpaka miezi 6 sasa. Nikaenda kliniki Magomeni. Kazi sasa mimi nikaa sifanyi, nikaa tunateseka, tunahangaika. Mimba ikawa ni kubwa sasa.
Mm.
Ilipofika miezi 7, dada yangu kuna mtu tuliona naye, mtu wa nyumbani, akanambia hivi, mwambie mdogo nani dada yako anakuhitaji, hata kama huna nauli, nauli hii hapa uende mkoani. Huyo mtu aliyekupa mimba ni nani? Nikamwambia anaitwa Hamisi. Kwa hiyo amesemaje? Nikamwambia amekataa, akamwambia nikimtaja atanifanyia kitu kibaya sana. Basi baadaye sasa nikaenda mkoani na miezi 7. Kabla ya hapo nikaa na simu zile simu za Siemens vile vya zamani vile vyenye mkonga. Basi nikapiga simu siku hiyo, akanambia mimi niko ngoja tu kesho wewe tuonane. Wewe unanilazimisha mimi pengine hiyo mimba hata sio ya kwangu.
Mm.
Kesho tuonane nikupe hela uende huko kwenu. Tena yani nakwambia hivi, nikikupa hiyo hela usinijue kuanzia leo. Na mimi naogopa, nikasema sasa nikisema niongee sana si nikapotea, kanipiga hata tumboni, maana mtu mwenyewe kama anavuta bangi huyu. Nikimwangalia mkaka ambaye ni mstaarabu, lakini ukimwona macho yake kama huyu anavuta bangi. Inabidi sasa nifanyaje? Niogope tu nisiseme hata kwa mtu mzima niende niongee naye kwa kijana yule pale 1 2 3, na mimi kule mkoani sina wazazi na dadangu mwenyewe kaolewa ila hana maisha mazuri, ile asema atanilea ili nifanyeje? Nije niwe afadhali ahueni. Dadangu aliposikia hivyo, na yeye mwenyewe maisha yake ni magumu, aliolewa kijijini, kabidi aniambie niende. Nikaenda. Nilivyoenda huyo kaka huyo Hamisi alinipa 40,000 na miezi 7. Hapo sijanunua kanga wala vitenge. Kwa sababu unasikia ukiwa mjamzito inabidi ununue vitu vya mtoto akizaliwa vya kumfunikia, vya kumshikia.
Mm.
Ile hela hata miezi, niseme hata miezi 8 haijafika, kwa sababu hela ilikuwa ni ndogo. Maana kingine ukiwa mjamzito unaweza ukakataa hiki kitu kinapikwa, unashangaa hutaki, unataka kitu kingine ili ule. Ile hela ikawa imeisha. Dadangu sasa akawa sasa ananiuliza, sasa mdogo wangu umefanya nini hivyo? Na mkubwa ni mkubwa siku zote. Najua dadangu mimi nimekosa. Sasa ningeenda kwa mfano wanasemaga watu wakitoa mimba wanakufa. Sasa nimeamua tu nifanyeje? Nisitoe mimi, kama Mungu akipenda. Mungu mwenyewe najua ameniumba mimi. Na Mungu wangu hawezi kuniacha. Hapo na sijui yani hata dini yani ile kusimama imara na Mungu sijui. Yani kwa sababu nilikuwa kwenye maagano, nilikuwa kwenye ukoo wetu una mambo ya kuabudu mizimu. Yani wao wakipata shida kwenda makaburini, kwenda kuomba kule, wanapiga magoti kule kwenye makaburi watu waliokufa, ndio wanaona wao sasa wanapata nguvu. Muda mwingine wanachukua maji kwenye bakuli hizi nyeupe, wanaanza kwenda kupuliza, kuongea maneno ambayo hayastahili. Basi mimi nikawa sasa namwambia dada, naomba tu nisamee, unilee tu hivi hivi.
Kwa wakati huo mpaka wakati huo unaendelea hivyo, zile ndoto zile za kumwona babu na nini makaburini zikopo zimekata sasa.
Naota hivyo hivyo. Yeah.
Ah, bado inaendelea.
Bado yani mimi nikilala mimi usiku ni kuota. Muda mwingine naota nanyonyesha. Mimba ninayo lakini nanyonyesha. Naota nanyonyesha. Muda mwingine nakuta mpaka leo hii sehemu hii hiki kidole hichi.
Mm.
Nishachanja chale wakati mtoto wangu ndo na mimba sasa, hii miezi 7 ishafika.
Mm.
Nishachanja chale. Asubuhi nikaamka, Lui ananiambiaje? Angalia hapo. Nilivyoangalia kwenye kidole chale kabisa mbichi, nikamwambia dada, mbona nani hiki kidole naona kama nimechanjwa usiku.
Mm.
Akanambia hivi, Jana utakuwa ulikata kachumbari, wewe utakuwa umejichanja na kisu. Nikamwambia jana dadangu sijala hata kachumbari, niseme labda nikate kitunguu au mnyanya, sijafanya hivyo. Basi ikawa zile ndoto na hivyo hivyo, na saa nyingine muda mwingine napelekwa sehemu ambayo naonyeshwa majani kama haya.
Mm.
Yale majani sasa ya kutibu. Yale majani ni ya kutibu. Yaani ya kutibu watu ambao hawazai, naonyeshwa. Babu yangu sasa ananipeleka kule chini. Hiyo sehemu ni nyeusi, unavyoona nguo nyeusi.
Mm.
Lile shimo ndo liko vile. Napelekwa mpaka chini. Yaani hiyo ile kama ndo ninatelemka naye sasa. Yeye anatangulia, mimi ananivuta kwa nyuma.
Mnateremka kupitia ngazi, maana umeniambia ni shimo.
Chini. Si ngazi. Yaani tunateleza tu, sijui mwenyewe alikuwa ananipelekaje. Ila najikuta tu natelemka, najiona kabisa naota sasa nimelala, naona natelemka tu chini.
Wewe unajikuta tu tayari upo chini.
Yeye kavaa nguo nyeusi na nyekundu, amevaa kilemba chekundu na hii nguo yake, hii mshipi wake ni mwekundu, ila amevaa rubega nguo nyeusi, na mimi sasa niko nyuma. Anakwambia unaona hii miti ambayo iko pembeni pembeni, ile shimo sasa, si pembeni pembeni kuna imeota miti ya majani.
Mm.
Unaona huu mti huu ukimpa mtu ambaye hazai, huu mti ukitwanga kwenye kinu, huu mti ukimwekea yale maji sasa, ukishatwanga ile nani sasa yale majani, ukishamwekea kwenye vimaji kidogo akinywa, hata wiki mbili hazipiti huyo mtu anashika mimba.
Mm.
Nikawa namwambia sasa mimi nitawezaje? Mimi babu siwezi kukuficha. Mimi kazi siwezi, sitaki kazi kama hii. Naona hii kazi mimi sitaiweza.
Babu alikuwa mganga.
Babu yangu enzi hizo wakati alikuwa anatibu watu, watu wanakuja pale kwa bibi, kwa shangazi yangu mimi.
Alikuwa anatibu watu.
Nilikuwa nawaona zamani wakati nacheza cheza pale na bibi.
Mm.
Alikuwa anakuja watu wanakuja kutibiwa pale, naona. Basi ikawa sasa ninaota hivyo hivyo siku sasa mwisho siku sasa miezi 9 ishafika sasa huyo hiyo na huku sehemu ya Kinena. Shemeji yangu yupo ndani. Nitasemaje sasa leo usiku huu saa 9 hii naumwa. Nikamwita dada, dada. Akaniambia mdogo wangu. Akashtuka maana yeye si mtu mzima najua. Maana alishazaa watoto wake, kama alizaa mmoja mwanae.
Mm.
Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia mimi nasikia kama maumivu. Ngoja basi tuchukue, maana kule kulikuwa kuna magari. Tukachukua bodaboda. Bodaboda akasema wewe msimkalishe kwenye bodaboda ni hatari. Wakawa sasa tunatembea sasa na hiyo zahanati si mbali, yani kama lisali moja.
Mm.
Wanatembeza mpaka hapo, uchungu ukianza tena unakata.
Mm.
Uchungu ukianza unakata.
Mm.
Nikafika hiyo sehemu. Nilipofika hiyo sehemu sasa, hiyo dispensary ni hospitali ambayo inazalisha watu ambao hawana matatizo yoyote. Nilipofika tulikuta daktari ni mwanaume, alikuwa anaitwa Sadiki yule daktari, namkumbuka mpaka leo. Yule daktari ana upendo wa hali ya juu. Akamwambia ulale hapo kitandani. Nilipolala akanipima. Akamwambia hivi, dada yangu na mamangu mkubwa, maana walimpitia mama mkubwa, akamwambia tu, wakamshtua mama mkubwa, akamwambia huku nani mwanao huku hali yake imekuwa ndio hivyo tena, naona uchungu shaanza, wanaambizana wenyewe. Mimi nawasikiliza tu. Naona aibu hata ile kufunua nguo daktari anipime. Basi nikawa sasa yule daktari ananiambia hivi, huyu hapa, anawaambia sasa kule dadangu, huyu hapa sasa hivi, yani hata lisali moja lipita na anazaa, kwa sababu njia ishafunguka hii. Sasa baadaye nakuja kushangaa mamangu mkubwa anajivutavuta, na maana dadangu yuko kwa kule, mamangu kuwa namuona anajivutavuta anakuja maeneo yake. Sasa anakuja kunifunua. Alinifunua sehemu za siri. Alivyonifunua nikaona kama anachukua kama kitenge kile anafunga kile nani kifundo hichi. Akawa anasema jamani, atazaa tu kawaida, hamna shida wala nini, atazaa. Sasa leo nyingine kifundo chake yeye mwenyewe kwenye nguo yake.
Anafunga kifundo chake. Mm.
Umeona? Sasa mimi nikawa naona labda kawaida, labda mwenyewe ana huruma tu, mimi na mimi ana upendo. Kumbe huyo mamangu mkubwa alikuwa aje pamoja na babu yangu huyo ambaye alikuwa ananipeleka sehemu hiyo ambayo haistahili hiyo ya kuzimu. Mwisho wake sasa masaa yakawa naenda.
Mm.
Saa 2 atazaa, saa 3, saa 4, alipofika ilipofika saa 5 yule daktari Sadiki akanambia, akamwambia dada yangu, huyu hapo mpelekeni hospitali kubwa ya Mission. Hapa mimi siwezi. Maana naona tena njia tena imeshabana. Ina maana ile sentimita ile Ishafika tena imeshajirudi. Kwa hiyo sasa huyu inabidi mtafute gari hapo mpeleke hospitali kubwa Mission.
Mm.
Mimi sasa nikawa sasa natoa tu machozi. Wanasemaga wajawazito ndio watoa machozi, lakini mimi machozi yalinitoka. Nalia mimi nimeinama sasa, naona aibu, ukiangalia naona aibu, watu wamenijalia mimi sijazoea watu kujaa wananiona, naona aibu, haya naona haya. Basi nilipofika pale hospitalini, daktari alikuwa specialist wa mama wajawazito, ni Mission hiyo. Ukiangalia hela sina, pesa sina. Dada yangu akipiga simu kwa huyo mtu aliyenipa mimba anakata. Anakata. Baadaye alivyoenda sasa kunipima nyonga, akamwambia inabidi huyu awe nani mpelekeni kule wodini. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi.
Mm.
Basi nilikuta lile wodi la leba, nikasema leo ndio nataka nijue watu wanasemaga wanazaa, sasa na mimi leo niwakute watu huko na mimi nione. Nikishaona mwenzangu yule na mimi nitakuwa na mimi nitazaa. Sasa nikakuta ile sehemu ile ambayo wajawazito wanaenda kujipumzisha pale, nikakuta hakuna hata mmoja, niko peke yangu.
Yaani kwamba hiyo siku hakukuwa na mtu anajifungua.
Kulikuwa hakuna mtu ambaye anajifungua.
Mm.
Basi nikakaa, dadangu hana amani na yeye akiniangalia hivi, dadangu analia tu mpaka macho yamekuwa mekundu, mdogo wangu sijui anaondoka duniani. Maana akiniangalia tu anamwaga tu machozi, anasikitika tu. Mama yangu mkubwa hana, yani hata ile kusikitika hana. Kwa sababu wakati babu yangu ananipeleka kuzimu, nilikuwa naona mama mkubwa, lakini naona kama sura ambayo inageuzwa geuzwa kila mara. Nilikuwa sijui. Baadaye sasa ikifika ile muda ule sasa masaa yameenda, ilikuwa saa 11.
Mm.
Uchungu ule ukawa yani unauma, lakini kuzaa sizai na njia bado haijafunguka. Kwa hiyo sasa inabidi pale wachukue jukumu.
Mm.
Kaambia hapa tuokoe mama na mtoto. Tukizidisha mpaka kesho huyu binti anakufa. Maana madaktari specialist wa wajawazito wanajua. Basi yule daktari, namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amrefushie maisha mpaka leo kama yupo hai. Maana nishaulizaga ambia yupo hai, ila alihamishwa ile sehemu, ile hospitali alihamishwa, ipo sehemu nyingine. Yaani ingekuwaga hata jirani siku moja niende nikampigia magoti nikamwambia uliniokoa mpaka leo nipo hai. Nilivozaa sasa nimepelekwa theater, akamwambia inabidi huyu aende akafanywe operation. Nikaenda kule theater, nikakuta washaandaa kile kitanda. Nikavua nguo zangu, ilikuwa si chumba kile, chumba kingine unavulia nguo, unaenda kama ulivyozaliwa. Aibu naiona, nakuta wanaume kule kama watatu na wadada wawili. Yaani sijawahi kuona theater, siku niliona theater ilivyo. Nakuta ile jagi lile la damu, lile la sijui wanafanya nini wenyewe damu, lile la kuwekea damu. Nakuta vifaa vile, yani vifaa vile naogopa, nikasema sasa hapa nafanyaje?
Mm.
Wakanilaza pale, wakanichoma sindano nusu kaputi ya mgongoni.
Mm.
Yule nikalala sasa, yule kichwani anaonekana aniongelesha tu maneno tu ya upendo. Na kule mle ndani nilienda, redio ilikuwa inaimba nyimbo za dini. Nilifarijika sana. Nikasema kama leo nitakufa basi, kama nikifa najua siku yangu imefika. Roho sasa inasema hivi kwenye roho mtu asikii. Nikifa siku yangu imefika. Kama yani ni leo hii ninavyoenda kufanya operation, ninapofanya operation hapa, nikifa siku yangu imefika. Kama siku yangu haijafika siwezi kufa. Sauti kaniambia hivi, hutakufa bali utaishi. Nikasikia sasa yule kaka ananiongesha huku kichwani vizuri tu kwa upendo. Hema kwanza kidogo, hema, hema, hema. Huku nasikia sasa kama gazi. Baadaye sasa nasikia huku kwenyewe miguu hata kuinyanyua hivi siwezi, ikawa mizito sasa, ikawa ile gazi ishakolea.
Mm.
Huku nasikia kabisa mtoto anavolia. Maana ile hata kukata wanavyokata ile tumbo mimi sijaona kama naumia kwa sababu ilikuwa ni gazi. Mtoto nasikia analia.
Mm.
Umepata mtoto binti, umepata mtoto wa kiume. Nikawashukuru, ambia asante. Mtoto wako umemwona eh? Maana kule wanakuaga madaktari wanamsafisha vizuri mtoto, akilia wanajua kabisa huyu yupo mzima. Wakanionyesha, akamwambia huyu mtoto ngoja atangulie kwanza udini. Dada yako sipo pale wodini? Nikamwambia ndio. Basi akamuita, akamchukua yule mtoto akampeleka kule udini. Mimi wakaendelea kunifanyia operation. Kuna nini ile sasa kunishona sasa, kunisafisha, Kunishona. Walivyonimaliza wakaleta kile kitanda ambacho kiko mlangoni pale, wakasogeza kidogo na ule mlango wakaniweka pale. Nakumbuka kama walikuwa watu wanne, maana ni mzito sasa, ina maana gazi bado sijawa uheni. Basi nikapelekwa wodini, akawa sasa dada yangu sasa nimelala sasa, madilipo yale nilivyomaliza sasa, kuna madilipo ambayo unapewa yale ya nguvu niseme, ehe, kwenye operation ile. Basi nikawa sasa mtoto kashapelekwa huko nani wodini kwa dada yangu. Mimi wameshanimaliza pale kwenye nani kunishona sasa, washamaliza wakaleta kile kitanda ambacho walinileta mwanzo, wakaninyanyua kama watu wale madaktari ni wanne, wakanilaza pale kwenye kitanda vizuri, wakanipa tu maneno ya furaha, na mimi nafurahi. Unajisikiaje? Naambia sijambo. Mungu atakuponya tu, naambia amina. Basi wakarimu sana. Yaani ile hospitali sijaona ukarimu, kwa sababu ile hospitalini, ile hospitali ilikuwa ni ya mission. Ile hospitali ilikuwa inamilikiwa na KKKT, ila ni wazungu, ila wamechanganyikana na wa Afrika. Nilikuwa ni nzuri sana, wanapenda sana, wana ukarimu mkubwa sana. Nikapelekwa sasa wodini. Nilipopelekwa wodini natakiwa hela. Wakimpigia simu yule mwanaume anakata. Muda mwingine sasa nazima hata masaa mawili matatu. Basi mimi sasa dada yangu sasa akawa ameenda, shemeji yangu akaenda kuambia ndugu zake upande wa babangu. Wakawa sasa wanachanga ile hela ya operation. Wengine ndio wananisema vibaya, ndio nimekosa kuzaa hivyo. Kwa hiyo sasa wale wenye huruma wanakwambia haiwezekani tumwache mtoto wa ndugu yetu, mtoto wa ndugu yetu, na ukiangalia wazazi wake wote washafariki na dada yake hana uwezo, ameolewa. Inabidi mchange hiyo pesa twende tukalipe hiyo nani pesa ya operation huko hospitalini. Kwa sababu yule anakaa kule siku 7 anatolewa nyuzi, kwa sababu mkoani tofauti na huku. Huku unaweza kukaa siku 3, ila kule unakaa siku 7. Basi walivyo changa changa hizo pesa zikaenda kutolewa hospitalini. Nikaruhusiwa na dadangu. Nilivyoruhusiwa na dadangu nikaenda huko kwa kwake sasa, huyu dadangu mkubwa aliyenilea. Nikaenda nikaa nakaa naye, akawa ndio ananipikia vizuri, ananipa maneno mazuri tu ya upendo ili nisiteteleke na ile hali. Yule mwanaume akipiga simu inaita mpaka inakata. Ikawa hivyo sasa maisha yangu hivyo, mtoto wangu
Ukawa umemsusia, umemnunia.
yani yeye sasa ina maana mimi hanijali.
Ah, yani wewe ulikuwa ukimpigia simu inaita mpaka inakata.
Inakata, hakuna hata shilingi 10, useme hivi hii shilingi 10, mtoto amezaliwa anatakiwa nguo za utoto zile za kumvalisha, hamna.
Ah.
Dadangu mimi auze mahindi, maana alikuwa hana kazi, ameolewa sehemu ambayo maisha yao ni hafifu, ni duni kidogo. Basi akawa sasa akiuza mazao yake yale, anaenda mnadani ananunua baby show, anakuja ananunua tena nani, ananunua hii nini kofia na soksi ili mtoto na mkoani si baridi. Basi dadangu akawa amenipenda tu, amekubaliana na maisha yangu na nilivyokiuka maadili yale, kwa maana mtu huwezi kupata mimba kabla haujaolewa. Sasa niliogopa nikasema sasa nikitoa mimba naweza nikafa, kwa sababu nishaonaga watu wanasema fulani katoa mimba amekufa. Sasa na mimi nikawa hofu yangu roho ikaniambia ukitoa mimba toa mimba. Nyingine nasema usitoe mimba, toa mimba. Yani kama ile roho inavutana sasa. Nikamwambia sitoi. Baadaye sasa nikakaa kwa dadangu kama mwezi na wiki 2. Nikaona pale nyumbani tena pachungu. Kila siku sasa dadangu alipoona uheni sasa akawa sasa na anakasirika, na ni wajibu wake akasirike kwa sababu anajua yule mtu ambaye amenipa ujauzito mpaka mtoto anazaliwa haonekani. Na mimi sasa inabidi nijiongeze. Nikamwambia dadangu, kwa kweli nilisema tu ili nini naye aamini kama mimi naenda wapi Dar es Salaam tena nirudi. Nikamwambia dada, mtoto alikuwa na mwezi mmoja na wiki 2. Hapo hata uzazi sijala, niseme nile uzazi kabla nipate afya mfike miezi 6 na mtoto afadhali ajae hata mikononi. Hamna. Nikasema hapa nikiendelea kuishi hapa nakufa niacha mtoto huyu, kwa sababu hii pressure nilokuwa nayo.
Maana mwisho wake ndaweza kufanya kitu kibaya nijimalize hapa. Umeona? Nikaamua sasa mtoto wangu ana mwezi mmoja na wiki 2. Bado mchanga huyu mwanangu Samueli. Baadaye sasa nikaondoka, nikamwambia mama, dada, kesho kutwa mimi nataka niondoke. Kwa nini unaondoka? Kashtuka. Kwa nini unaondoka wewe utaenda kuishije huko? Nikamwambia dada, mimi nitaweza tu kuishi. Akanambia sawa, ngoja ni basi nitafute nauli. Nikamwambia naenda nataka nikachukue vyombo vyangu kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Mariamu. Na kweli yule dada nilikuwaga ni rafiki yangu, ila ile tulikuwa tujashibana kivile, lakini kwa sababu ya shida zangu nikasema hapa kijijini niondoke na huyu mtoto. Kwa sababu nikizidi kukaa hapa nitapata shida sana, nitaumia kwanza, hata afya yangu naona itazofika, niondoke tu kwa sababu ya maneno. Bora mtu nisema kunyime chakula, lakini yani akunyime chakula, akupe furaha. Nikaamua niondoke. Nilivyoondoka sasa nikapanda gari, gari lenyewe limejaa watu, wamejaa. Maana mimi nilipandia katikati. Nikamwona dada mmoja, mama mmoja hivi. Ni mtu mzima huyu mama, simfahamu, anifahamu. Nimemshika mtoto sasa nimeweka kwenye ubavu sasa, mtoto mchanga. Aliponiangalia akaniambia, binti unaenda wapi? Nikamwambia naenda Dar es Salaam. Kwa nani? Nikamwambia naenda kwa ndugu zangu. Huku unatoka wapi? Nikamwambia nilikuwa natoka nako kuna ndugu yangu anaishi huko. Sikutaka kumwambia maneno mengi sana. Akamwambia siti si umekosa? Lete mtoto nikushikie. Nikamshukuru, nikamwambia nashukuru mama. Alinishikia mtoto ile nisimama hiyo stendi, yani kama masaa 3 nakuja kupata siti Morogoro. Basi ni aliposhuka mama akamwambia mwanangu fike salama, nikamwambia amina mama. Basi nimeinama sasa hivi. Nikimwangalia mtoto machozi yananitoka. Roho nyingine akasema mtupe mtoto. Roho nyingine akasema usimtupe mtoto. Usimtupe mtoto, mlee huyo. Huyo ni babako huyo, maana huna kaka, huyo ni mdogo wako, ni babako, atakuja kufa baadaye. Basi
Jikaze dada, jikaze.
nikaendelea hivyo hivyo, nikafika kwa rafiki yangu Mariamu, nikamkuta kanipa ufunguo. Ukiangalia hata hela ya kula nikawa sina. Na bahati nzuri nikawa nimekuwa na unga. Nina unga. Nikawa sasa nikampigia simu huyo mzazi mwenzangu huyo, akakataa kabisa. Yule rafiki yangu akawa ananisaidia hela ya kula. Mwisho wake sasa akaja kuchoka. Mtoto wangu akafika miezi 3. Nikaenda kwa dada mmoja anaitwa Mama Modi. Huyo dada sitamsahau maisha yangu yote. Huyo dada nikamwomba, nikamwambia dada, naomba nisaidie mimi mtoto niwe nakuja kusaidia hata kuosha vyombo. Kwa sababu maisha nayoishi pale kwa rafiki yangu na nikashachoka na sina sehemu ya kwenda, ila sehemu ya kulala. Ameniruhusu niwe nalala ila nijitafutie chakula. Nikawa najitafutia chakula mwenyewe. Yule dada akanionea imani, akanionea huruma, akakubali. Nikawa naenda hivyo hivyo, ananipa shilingi 2000 nakumbuka. Napata hela hiyo, nanunua sabuni ya mtoto, maana siwezi kununua sabuni kila siku. Nitanunua hata sabuni hata siku 2 siku 3, ile hela naiweka. Basi nikipata hiyo hela kidogo, nachukua ile pesa naenda kwenye nguo za mnadani. Maana mtoto wangu toka alivyozaliwa hajawahi kuvaa. Alivaa tu dada yangu alivyomnunulia tu baby show hiyo na nguo za mtumba. Hajawahi kuvaa nguo special toka alivyozaliwa, babake amemkataa. Basi nikawa naenda mnadani, naenda kununua nguo za mtumba, namvalisha mtoto. Basi nikawa naenda naye hivyo hivyo. Yule dada alipofika mtoto wangu miezi 7, akamwambia sana kufundisha kupika chapati. Akanifundisha vizuri siku ya kwanza, akanifundisha hivyo, naangalia yeye anakanda, mimi namwangalia. Yaani alikuwa anakanda, mimi sishiki chochote, namwangalia. Mwisho wa siku sasa akamwambia kanunue unga nusu. Nikanunua unga nusu. Siku akamwambia hizi chapati utaenda kula nyumbani, hatuwauzii hawa wateja.